Coach, pole kwa kupoteza mchezo. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani kwa upande wako?
Mchezo haukuwa mgumu sana, sema ni makosa binafsi ya goalkeeper wangu ndio yamesababisha tukapoteza 2-0.
Unahisi Yanga Princess walikuwa bora sana katika eneo gani kiasi cha kwamba kulazimisha mlinda mlango wao kufanya makosa?
Hawakuwa bora sana kwa sababu hata magoli yaliyoingia yalikuwa hayana yaani useme kwa naweza nikasema sawa, haya naweza kumsifia nani mpigaji, lakini makosa amefanya goalkeeper wangu akatengeneza makosa yale mawili na goli zimeingia mbili, lakini sio kusema kwamba eti Yanga walikuwa bora sehemu gani, kwa sababu hakuna shambulizi la hatari lolote ambalo lilitengeneza zaidi ya kupiga ile mipira ambayo haikuwa na hatari sana, lakini makosa ya goalkeeper yakasababisha.
Mwalimu, umejitahidi kuwa solid sana kwenye eneo la katikati. Yanga Afrika walikuwa wanatamani sana kupita eneo la katikati, lakini vijana wako wamejitahidi kuzuia njia zile eneo la katikati, lakini wakasahau maeneo ya pembeni kiasi cha kupelekea wapigaji wa mipira ya mbali wakafanikiwa kumwadhibu mlinda mlango wako. Ulikuwa unazungumza nao kwenye makosa haya, nafasi walizokuwa wanaziacha?
Tulikuwa wakati tunakuja tulijua kwamba Yanga ni wazuri katikati na hicho tulikimanage kukifanya, lakini kuna baadhi ya makosa ambayo madogo madogo ambayo yametokea upande wa pembeni na yakaruhusu mpigaji kupiga. Hivyo tutakwenda kufanya kile ambacho kinatokea kufanya ili kuhakikisha kwamba makosa kama hayo hayajitokezi tena kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Fountain Gate.
Kipindi cha kwanza timu ilikuwa inacheza kwa morali na kuhamasishana sana, lakini baada ya kurejea kipindi cha pili haikuonekana ile hali mlioanza nayo. Nini ambacho ulikiona kipindi cha kwanza ukasema kipindi cha pili hutakiwi kwenda na ile hali ambayo ulianza nayo?
Unajua kila kipindi au kila dakika 15 zinavyokuwa zinachezwa tunakuwa na plani zetu, lakini makosa ambayo kama nilivyosema awali, makosa ambayo amefanya goalkeeper kidogo, na unajua wao ni mabinti kidogo, hawawezi kuyachukua mambo vile ambavyo yanakuja, na kitu ambacho kimesababisha goalkeeper akafanya kosa la pili. Tukaendelea kucheza, tukapata nafasi kama ya moja, tulipata nafasi ya wazi hatukuweza kuitumia. Mwisho wa siku imesha 2-0.
Ligi inaelekea ukingoni sasa. Ninyi wenyewe pengine kama mkuu wa benchi la ufundi, tathmini yako kiufupi, na unajiona wapi na klabu yako?
Ligi inakwenda kuisha, sawa, ligi inakwenda kuisha. Tathmini bado mpaka mechi zikimalizika ndo tutakwenda kufanya tathmini, lakini kwa mwenendo jinsi unavyokwenda, hali ya timu kiujumla sio mbaya sana.
Asante coach.
Karibu.